Kwa haraka haraka nitapitia kule tulikoanzia, ni kwa haraka sana, ili kama mtu alikuwa hayupo wakati tunaanza, basi angalau awe ana idea fulani na kuweza kwenda pamoja na sisi. Amen. Tunafahamu kwa imani yote yanawezekana, na ni maneno ambayo Bwana Yesu mwenyewe aliyanena katika Marko 9:23 kwamba yote yawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo tukiwa tuna uwezo wa kuamini, tunakuwa tuna uwezo wa kuweza kupata mambo yote tunayokuwa tunayahitaji na kuweza kumuomba Baba yetu. Amen. Na tukaona, tulipitia tukaona kwamba Mungu anataka tuishi kwa imani. Maana ni katika Waebrania 10:38 maandiko yanasema wenye haki wangu wataishi kwa imani. Hili ndilo linalofanya imani iwe ni kitu chenye thamani katika maisha yetu. Sasa tukaona imani ambacho ni kitu chenye thamani namna hiyo, sadaka ndiyo inayoithamanisha imani. Sadaka tunazokuwa tunatoa ndizo zinazothamanisha imani. Yaani kwa maana ya kwamba imani inakuwa ya thamani kupitia sadaka mbalimbali tunazokuwa tunazitoa. Amen. Na tuliona kwamba maandiko yanasema kwamba imani pasipo matendo imekufa. Na ikasema imani pasipo matendo haizai. Kwa hiyo tukaona pia matendo yanayozungumziwa tulipoyachimbua chimbua tukaona ni sadaka. Si ndivyo jamani? Si ndivyo jamani? Labda nilikuwa naenda haraka, sijui na wengine mliweza kulielewa hivyo na kulipokea hivyo, au kuna mwingine aliweza kulipokea tofauti. Lakini naamini kwa wale tuliokuwepo tulipokea hivyo, kwa sababu huwa kuna wakati na muda tunapeana muda, kama kuna mtu hajaelewa aulize swali. Hatukuona anayeuliza swali, wala hatukuona ambaye anasema kwamba hakuelewa. Kwa hiyo tunaamini kwamba Biblia inapotuongoza ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tukaangalia hiyo katika Yakobo sura ya 2 mstari wa 14. Maandiko yakituambia, yafaa nini mtu ukisema nayo imani lakini huna matendo? Yafaa nini? Tuliangalia mfano wa hayo. Tukaona pia maandiko yakituambia hata baba yetu Ibrahimu alihesabiwa kuwa ana imani kwa sababu ya matendo. Na yale matendo ambayo yalitajwa pale tuliona ilikuwa ni kumtoa mwanae kuwa sadaka, mfano wa sadaka ya mwana kondoo, si ndio? Si ndio? Sasa tukaona Biblia inatuambia kwamba kwa hiyo tuaona imani yake iliyohesabiwa kuwa imani au haki kwa sababu ya kutenda kwake. Nimesema tutakuwa tunaenda haraka.
Kwa hiyo sadaka ndiyo inayoifanya imani iwe na thamani. Mtu akiwa ameamini hilo na akawa ni mtu wa kulitii hilo, kwa kadiri atakavyokuwa anafanya hivyo kwa uaminifu, ndani mwake atashangaa jinsi anavyojiamini kumwendea Mungu na kuweza kutumia imani ambayo iko ndani mwake, na atashangaa jinsi anavyoweza kupata matokeo. Amen. Tofauti na hapo, itabidi atumie gia kubwa kufunga na kuomba. Lakini tuongeze kidogo pia, labda niongeze kidogo kwamba ikiwa mtu ameamini hilo, halafu baada hapo akaongeza na kufunga, ai, hiyo inakuwa ni hatari zaidi. Amen. Kwa hiyo pasipo utoaji wa aina yoyote, hatuna ile imani inayofaa. Hatuna imani ambayo ni hai. Hata kama tutakuwa tunasema tunayo, maana hata ndani ya Biblia tunaona wenzetu waliulizwa, wakafundishwa, inaonekana walikuwepo, ndio maana neno likaja kwao kwamba yafaa nini? Kwamba Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tu, Bwana yafaa nini? Ina maana neno hilo lisingekuja kwao kama kulikuwa hakuna changamoto hiyo. Kweli si kweli? Basi ni heri kama tutakuwa tumeelewa hivyo. Kwa hiyo changamoto zile unavyoona zilivyokuwa zinatokea ndivyo hivyo. Maana shetani mleta changamoto ni yule yule. Ni yule yule. Baada hapo tukaangalia agizo au amri kuu tuliyopewa ya upendo. Amri ya upendo, Yesu anasema, alisema mimi nawapa amri mpya. Ukisoma alirudia tena na tena mpaka akasema kwamba ninyi mkipendana watu watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Kwa kupendana tu, hata kabla hatujasema sisi ni wanafunzi wa Yesu, lakini wakiona tendo la kupendana utasema hawa ni wanafunzi wa Yesu. Sasa tukaona upendo haupo kama hakuna utoaji wa sadaka. Tuliona, tulipita na maandiko, hakuna upendo bila utoaji wa sadaka za aina mbalimbali. Kwa hiyo lengo ni nini? Lengo nataka ni uweze kuona kwamba ni kwa jinsi gani Mungu amechagua sadaka ili kupitia hiyo atuinue na kuweza kututukuza, kama alivyochagua fimbo ya Musa kuweza kumtukuza na kuweza kumuinua, na aliweza kujipatia kila kitu kilichohitajika kwake, kilichohitajika kwa kanisa alilokuwa ameliongoza, na hata kilichohitajika kwa kuwaokoa kule Israeli, kule wapi? Misri. Ule wokovu ulichohitajika, nguvu ya kuweza kuwaokoa ilipatikana kupitia fimbo. Na hata hii sadaka, Mwisho huko tunakokwenda kuiongelea utaona ndicho kilichotumika. Hata wokovu wetu haupo bila sadaka. Sijui mnapata picha? Yaani bila sadaka wokovu haupo. Hatuna wokovu. Tutaongea tu huko mbele. Lakini utakuwa unaanza kupata picha kwa nini sadaka ndiyo fimbo yetu. Kama Musa alivyopewa fimbo ya kwake ile ya kichungaji ipate kuweza kumsaidia. Amen. Sasa kwa hiyo upendo, kama hakuna utoaji, upendo huo katika Biblia unaitwa ni kupenda kwa neno au kwa maneno. Nikisema kwa neno sina maana neno la Mungu, hapana. Labda niseme kwa maneno. Ni kupenda kwa maneno au kupenda kwa ulimi. Kupenda kwa neno au kupenda kwa ulimi. Ni kweli tutasema tunampenda. Kusema tu, mbona tunaweza hata kuimba tunaimba kwamba tunampenda Mungu, lakini tukianza kusema tuwe tunajipeleleza sana, tunaweza tukaona tumepungua kwa namna moja au nyingine. Amen. Kwa hiyo tuliangalia katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari ule wa 17 mpaka ule wa 18. Hapo labda tutasoma, na kama umepata unaweza kusoma
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 17 na kuendelea, nasema, lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu akaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, msipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
hapo hapo. Unaona? Tusipende kwa neno. Alikuwa anazungumzia habari za upendo, lakini anagusia kuna mtu ni muhitaji, alafu wewe kwa uhitaji alionao wewe unavyo, kama ni nguo unazo za kuweza kumsaidia atoke katika uhitaji, labda yupo uchi au ndio ni muhitaji wa chakula, na wewe umekula umeshiba, unao uwezo wa kuweza kumpa hata kwa sehemu na kumfariji na kumtia moyo. Sasa ukanyamaza kimya, alafu ukasema Mungu akubariki tu, ukaote moto na kushiba. Sasa ndio hicho anasema, upendo wa Mungu uko wapi? Vitu anavyovitaja ambavyo vinafanya uondolewe upendo wa Mungu ni ulipomzuilia mahitaji ambayo ungetoa bado ingekuwa umetoa sadaka. Kwa hiyo sadaka, tunaona jinsi ambavyo Mungu amekusudia hata wokovu wetu tumeupata kwa sadaka. Tutaongea tu. Kwa hiyo inapokuwa imetokea mwenzetu katika kanisa, tunamwona anakuja amevaa nguo moja kila ibada, anakuja amevaa nguo moja, Amevaa nguo mbili. Isiwe sana sisi tena tunaanza kumteta jamani. Unamwona yule mama yule. Yaani kila akija kwenye ibada na nguo yake ni hii, ni moja. Sijui anaishije. Yaani ndio tunakwenda mbali kabisa. Vitu kama vile tukiona tuvione ni fursa kwetu. Ni fursa kwetu ya kutengeneza imani zetu, ni fursa zetu kwetu ya kutufanya tuwe na matunda ya upendo. Amen. Unachangamkia kwa sababu si ndio unapata fursa ya kufanya uwe kufanya uwe una imani iliyo bora au kutufanya tuwe tuna upendo. Sasa mahali ambapo badala ya kutumia fursa tunasema yani na huyu mwenzetu naye wanakwaya hao. Na huyu mwenzetu naye vigauni vitatu tu. Inamuumiza Roho Mtakatifu. Utakaa miaka na miaka, utamwomba Mungu miaka na miaka. Neno hili kwamba wakati wa Bwana haujafika utalisema mpaka mwisho. Utashangaa hatukuoni kanisani. Kwa sababu utakapolia Mungu hatasikia. Kwa hiyo tukiona vile ni fursa. Unajua kwenye maagizo ya Mungu kuna vitu vimefichika sana. Na kwa kufichika kule ndiko kunako kutufanya sisi tuone kama neno la kawaida. Tukiliona kuwa neno la kawaida na Mungu anatuona wa kawaida. Ndivyo alivyo. Kwa hiyo naweza kusema hivi kwamba tunatamani kuwa na imani kubwa na kuwa ni watu wenye matunda ya upendo. Mambo yote hayo yanapatikana kwa tendo moja, sadaka. Kwenye utoaji wa sadaka, unapokuwa unatoa sadaka, kupitia sadaka hiyo, sadaka sasa ndio inakuletea mambo hayo mazuri ambayo yatakupa uwezo wa kumwomba Mungu. Maana ukiangalia, ukiwa una imani utaweza kumwomba Mungu na ukajibiwa, lakini vile vile ukiwa una upendo pia maandiko yanasema kwamba utaomba lolote nawe utatendewa. Labda tusome tu hii la upendo ili kukomboa muda. Injili ya Yohana sura ile ya 15. Injili ya Yohana tunasoma mstari kuanzia ule wa 6. Kama umepata kuanzia ule mstari wa 9 tusome mpaka ule wa 17.
Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 9 na kuendelea, anasema, kama vile alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana.
Haleluya. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nanyi, nami nikawaweka mkapate kuweza kuzaa matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili lolote muombalo mpate kupewa na Baba yangu. Alafu anamalizia haya na waamuru pendaneni. Tunataka nini tena? Tunachotaka ni nini? Kwa hiyo kile ukiwa una imani una kitu kizuri sana. Ukiwa una matunda ya upendo una kitu vizuri sana. Lakini unakuwaje na imani? Sadaka. Unakuwaje na upendo? Sadaka. Amen. Amen. Yaani sadaka ni kitu ambacho Mungu anathamini tofauti na sisi tunavyochukulia. Tunatumia muda mwingi sana sana. Hivi unafikiri Mungu anashindwa kuwaokoa watu huko na kuwajaza hapa? Lakini wakati mwingine unaweza ukashuhudia utakaa kanisani mpaka unakufa kanisa halijajaa. Lakini vitu hivi hivi, kwa mfano hizi sadaka, ukiacha sadaka za kutoa kanisani, nilizungumza napo nyuma kwamba huko kwenye mataifa huko tunakaa na watu, wapo watu wenye mahitaji mbalimbali. Sio kwamba tunao uwezo wa kuweza kuwahudumia wote, lakini kama umepanga bajeti yako kwamba Mungu, ningekuwa naweza ningehudumia wote, si ndio? Lakini kwenye bajeti yangu niliyopanga hii leo nani? Sasa wale majirani ambao unaona ni nani, ukawa yule naona anasumbuka sana na mahitaji ya riziki na chakula. Wewe nenda dukani pale ukachukue kilo moja ya unga. Maana ukimpelekea unga wakati mwingine anaweza kakoroga, ujue alikopita kaugua tumbo, atafikiri ni wewe umempa shida, si ndio? Lakini ukimwambia nenda kachukue pale unga, nenda kachukue sukari pale kidogo, anaenda. Yaani tendo lile, matendo yanagusa sana. Yaani siku ukisema kwamba karibu kanisani, unamzoa tu, unamleta tena, anakuwa na shauku, nikaliangalia hilo kanisa analosali huyu, mbona yani mwenyewe moyoni wewe umetoa, lakini anasema ana upendo sana. Sasa huo ni mfano tu wa tendo la upendo, na ni sehemu ndogo tu hiyo, lakini sadaka kama nilivyosema ni sadaka za aina mbalimbali. Kwa hiyo maneno haya yote mawili, imani na upendo, yanaonyeshwa kwa tendo moja, utoaji sadaka. Ndio unaweza kuonyesha imani yako, unaweza kuonyesha upendo. Na ukifanya hivyo na kwa kumwamini Mungu, kwa kadiri unavyofanya hivyo kwa uaminifu, we mwenyewe utaanza kuona ndani mwako Imani jinsi inavyoanza kuoperate, inavyoanza kutenda kazi. Mungu anajua kwamba imani inakuja, hatuzaliwi nayo, imani inakuja. Tena anasema inakuja kwa neno la Kristo. Sasa neno la Kristo hatuliamini. Tunaamini kufunga na kuomba. Sawa. Ukifanya hivyo pia utapata, lakini sio kila uombalo kama maandiko yanavyosema. Lakini kwenye imani ni lolote. Kwenye upendo lolote. Kwenye kufunga unaweza ukafunga, ukafunga, wakati mwingine ukakata na tamaa. Kwa hiyo nafikiri tuko pamoja. Hebu tuguse kidogo sasa na au tumalizie kidogo ili eneo. Wenzetu, utaona wenzetu waliopita ambao walikuwa ni wacha Mungu, kwa mfano hata Agano la Kale, utakuta na wao walikumbushwa sana. Walikumbushwa sana matendo kama haya. Lakini hata katika kukumbushwa bado ahadi za Mungu utaona ni kama anavyotuahidi sisi na wao waliahidiwa. Hebu tuweze kusoma katika kitabu cha Injili, kitabu cha Isaya 58, mistari mingi kidogo kidogo, mstari wa pili mpaka ule wa 12. Tunaona jinsi walivyokuwa, walikuwa ni watu wa ibada, walikuwa ni watu wa kufunga, ni kama tulivyo sisi naweza nikasema. Lakini kuna wakati wakasikitika kwamba mbona hawafanikiwi. Sasa majibu yalivyokuja utaona yalikuwa yanagusia walikuwa sio watoaji. Alafu baada ya kuja majibu akawaambia wakiwa watoaji kwamba nuru itawaangazia, utukufu wa Bwana utawafunika. Yaani mambo yale mazuri tunayoyatamani ndiyo yanayotajwa. Umepata msomaji? Soma
Tasoma Isaya 58 kuanzia mstari wa pili neno la hata wa 12.
mpaka wa 12.
Neno la Mungu inasema, walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona umejitaabisha nafsi zetu lakini uangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikilizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufunga vifungo vya uovu?
Simama kwanza, anaanza kueleza. Anawaambia watu wake wanaomtafuta, kufunga niliko kuchagua mimi.
Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, Kufungua vifungo vya uovu.
Kufungua vifungo vya uovu. Maana yake tunajichunguza. Wanadamu kuwa waovu sio jambo la kushangaza. Kuwa watakatifu ndio linaweza kuwa jambo la kushangaza. Lakini tunaufikiaje utakatifu? Ni lazima kazi ifanyike, tufungue uovu. Yaani tukubali. Yaani kama na hasira, tukubali kwamba tuna hasira, hata tusipokubali bado tuwenye hasira. Kama tuwasengenyaji, tukubali. Sasa tunapoingia katika kufunga, unajaribu kuangalia ule uovu ambao, maana kuna uovu ving'ang'anizi. Upo uovu king'ang'anizi ambao huwezi ukatubu tu pap ukashangaa umeondoka. Unatubu unashangaa ukienda huko upo. Usema he? Mbona nimetubu? Unatubu upo. Upo uovu ving'ang'anizi. Sasa kwenye kufunga unatumia nafasi, fursa kama hizo kumwambia Mungu, Bwana mimi na uovu hapa king'ang'anizi, unanipa shida. We huwezi ukatukuzwa, nimekuomba, nimetubu mara kwa mara, hauondoki, nisaidie Bwana. Na uovu ving'ang'anizi mara nyingi huwa una tabia ya kuondoka kwa kupungua. Yaani hauondoki mara moja pa, unaondoka kwa kupungua. Kwa kadiri unavyokuwa unadai, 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 unakuta inapungua, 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 inapungua mpaka unafikia mahali unasema lakini zamani ni kweli niko hivi, lakini zamani ilikuwa hatari zaidi ya hapa. Ndio wanaosema hivyo.
Anasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa.
Aha. Kulegeza kamba za nira. Nira ni kitu kile ambacho huwa kinafungwa kwa ng'ombe na ng'ombe ili kuwafanya wakokote jembe au wakokote tela. Sasa ile nira ile ile huwa inaweza ikatumika kumfundisha ng'ombe asiyejua kulima. Wakamfungia anayejua kulima na huyu asiyejua kulima, wakamuingiza hapo. Sasa huyu asiyejua kulima hata akiwa mbishi analazimishwa na huyu. Unaona? Atalazimishwa, atalazimishwa, mwisho atazoea, mwisho ataanza kwenda pamoja. Unaona? Ndio anasema sasa zipo nila zingine ambazo tunakuwa tumefungiwa na Ibilisi. Ni kulegeza nila za uovu. Hiyo sijui inaitwaje ile, inaitwa joki, sijui inaitwa nini, kulegeza ili anavyotuburuza katika uovu ajishangaa, akiburuza namna hii anaondoka na nila yake mwenyewe, wewe umebaki. Amen. Amen. Ndio hiyo anaosema, sikulegeza nila. Unafungua hapo, kisha fungua, takuburuza na shangaa, anakokota mwenyewe. Tuendelee.
Kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta
Hapo hapo kwanza. Sio?
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako?
Tuko pamoja hapo jamani? Hapo ni nini? Ni utoaji huo sasa. Hapo ni utoaji. Sasa kwa mambo haya anayoyazungumza, angalia atakavyomaliza, mambo atakapomaliza atakaongea. Niendelea.
Anasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Aha, hapo yani mtu mwenye damu moja nawe. Damu, anapozungumza damu moja, kuwa watu wenye damu moja tuko sehemu mbili. Kuna damu moja kimwili, kuna damu moja katika Bwana. Hii damu moja kimwili hii haiepukiki. Damu nzito kuliko utampenda tu ndugu yako, na kama una moyo mwema utajua jinsi ya kuweza kumsaidia. Usipofanya hivyo pia bado ni kumkosea, kwa sababu matendo mazuri kwa ndugu zetu pia yanatufanya watu watambue wokovu wetu au thamani ya wokovu wetu ukoje. Amen.
Sio wa kupuuza. Ukiona unatunyoshia kidole hatujawatendea vizuri, na hata kama tunatamani waokolewe, hawawezi kuokolewa ikiwa hawawezi kuyaona hayo matendo yetu ya upendo. Lakini kuna damu moja sasa katika Bwana. Tena anasema kwamba anasema kabisa kwamba hasa jamii ya waaminio. Amen? Hasa jamii ya waaminio. Tukiwekeza hapo safi. Neno sadaka. Hapa tunazungumzia neno sadaka ina manufaa gani katika imani yetu ya wokovu au katika maagizo aliyotuagiza Mungu. Mungu anaagiza amri, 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 kumbe amri yenyewe ni sadaka. Mtu ataishi kwa imani, kwa imani, kwa imani, kumbe imani yenyewe ni sadaka. Unaona? Tuendelee.
Anasema umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe, ndipo nuru yako itakapopambazuka.
Hapo kwanza ndipo nuru yako itakapo. Unajua nuru? Yesu Kristo ni nuru. Ndipo nuru yako itakapopambazuka. Nuru, Yesu Kristo kama nuru atakapokuangazia. Twende.
Anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako.
Rudia tena.
Anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara.
Unasikia? Na afya yako itatokea mara. Matendo hayo nini? Sadaka. Tuendelee.
Anasema afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Haki inakutangulia, utukufu wa Bwana unakufuata nyuma. Wao unakwenda wenyewe, utukufu unakufuata ili ukulinde. Unapoingia na kutoka unakufuata. Kwa kitu gani? Jamani, sadaka ni fimbo. Fimbo ya Musa hiyo. Maana haya neno ni kwani madogo? Ni madogo. Tuendelee
Anasema
mpaka mstari wa 12.
mstari wa 9 anasema ndipo utaita na Bwana ataitika.
Sikiliza.
Utalia, ndipo utaita na Bwana ataitika.
Ndipo utaita na Bwana ataitika. Utaita, Bwana nataka mchumba. Anasema naam, nimekusikia. Amen. Amen. Utaita, Bwana sina mtaji na sijui nifanye nini, na swala la kuoa liko mbele zangu. Anasema okay, nimekusikia. Utaita, utaitika. Anasema utalia,
Utalia naye atasema mimi hapa.
Unaona? Tuendelee.
Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako,
Mwenye njaa kwa nini anarudia rudia? Twende.
na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani,
Anarudia tena.
na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri, naye Bwana atakuongoza daima, ataishi.
Kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Kiwi ni nini? Nimeona nataka kunyosha mkono. Sijui.
Kama nitakuwa nimekosea sana Kiswahili, kiwi inaweza ikawa kiza, giza. Hapana. Nini? Kiwi. Kiwi, kiwi sio kiu. Kiwi. Si ndio amesema kiwi?
Kiwi, kiwi, kiwi.
Kiwi. Kiwi. Kiwi ni kiza. Kama kuna kiza kiza chochote, mambo huelewi elewi, anasema tuendelee.
Anasema kitakuwa kama adhuhuri.
Itakuwa kama adhuhuri, maana yake kitakuwa kama adhuhuri ni asubuhi, adhuhuri ni mchana, yani mchana kweupe, si ndio? Yani mambo yatakuwa hayafichiki fichiki kwetu. Tuendelee.
Mstari wa 11, naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji.
Aha.
Na
Yani mahali pasipokuwa na maji. Unafikiri anazungumzia mahali gani? Ataishibisha nafsi yako mahali. Ni sawa na kusema kwamba nchi ambazo zina shida ya chakula, zenye ukame, yeye atakushibisha. Sasa inatosha. Kaa. Sasa ahadi zote hizo kwa sababu ya sadaka. Sijui tunamuelewa Mungu? Tunamuelewa? Ni kwa sababu ya sadaka. Kuna kipengele kalikuwa kamebaki kidogo. Sasa sijui nilazimishe, maana hata ule muda wa maswali umesha nani. Labda turuhusu maswali. Maana zimebaki dakika 12.
Mwalimu, wakati tunatoka kusoma kwenye kile kitabu cha Injili ya Yohana 15,
Kitabu cha
wakati tunatoka kwenye Injili ya Yohana pale 9 tunapoenda ile mistari ya mwisho, kuna kitu umekifafanua kwenye kuwakunjulia wahitaji nafsi yako.
Naam, naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Ukatolea mfano wa Injili ya Matendo, tukatoa kwa nje ya mipaka ya kanisa kwa majirani au wanaotuzunguka.
Ndio.
Kasema kwamba kama neema hii ya kutoa watu wanavyoona, Biblia inasema watu waonapo, watazamapo matendo wanamtukuza Kristo. Kwa hiyo naweza ikawavuta wengi kuja hata bila kushuhudiwa, akaja tu kuona hawa watu ni wa namna gani au mahali hapa ni pa namna gani.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa mimi nimeelewa vizuri, na sasa naingia kwenye kutaka kujua, je, kutoa au eneo hili la kutoa fimbo kama kutoa inaweza ikawa ni kalama au inaweza ikawa tuiteje?
Sawa. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu nawaza labda kwamba natamani nitoe leo kulingana na unavyonifundisha, niingie kutoa.
Sawa. Sawa.
Nikitoa natoa kama kwa sababu umenifundisha au kwa sababu nimepokea neno.
Sawa.
Na mwisho, je, nikitoa nikakwama nisione matokeo nitasemaje? Swali langu ndilo hilo mwalimu.
Sawa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nami nitachangia sawa sana vile Roho atakavyoniongoza kuchangia.
Ndio.
Kwa nilivyoelewa hilo swali, anazungumzia anasema, yani mtu umefundishwa kwa habari ya kutoa. Sasa unatoa ni kwa sababu umeambiwa Kutoa tu au lile neno limeingia sasa ndani yako, limekufanyia badiliko la wewe kutoa. Au afu akazungumzia kwamba je, nisipoona matokeo inakuwaje? Cha kwanza, huwezi kutoa ili yani ukategemea matokeo. Yaani wewe unatoa, unasema sasa yani hapa natoa nasubiri matokeo hapa hapa. Alafu kitu cha pili, unatoa ni kwa moyo. Moyo wako umeuazimia kutoa kwa kumsaidia mtu. Na swala la kuona matokeo, matokeo yatakuja pale utakapotoa kwa moyo wako wa kupenda. Na ndio maana Mungu akasema tutoe kwa moyo wa kupenda. Toa kwa moyo wako wa kupenda, sio wa kutegemea matokeo. Na matokeo lazima yatakuja tu. Yatakuja kwa namna gani? Utakapotoa kwa kupenda, matokeo yatakuja, kwa sababu ni Mungu ameahidi hivyo. Ameahidi. Tumetoka kusoma hiyo Isaya 58 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 14. Kama mtu unaweza ukarudia ukatafakari, ukampa nafasi Roho akakufundisha, utapata kitu. Utagundua kuna kitu kwamba Mungu ameahidi mwenyewe. Utakapotoa atafungua madirisha ya mbingu. Na anasema analiangalia agano lake apate kulitimiza. Kwenye swala la utoaji, ukatoa kwa moyo, matokeo yapo, hata usipoyasubiri yatakuja. Yaani yatakuja. Ukaona unatoa hupati matokeo, kuna shida kwenye utoaji wako, hasa moyoni kuna shida. Aiza unatoa alafu unaenda kumsimanga yule mtu uliyempa. Bila mimi yule asingevaa vile, bila mimi yule asingependeza, bila mimi yule asingekula. Alafu unategemea matokeo. Unapata matokeo gani hapo? Kuna matokeo hapo kanisa? Hakuna. Matokeo huwezi kuyapata. Toa. Ndio maana maandiko yanasema utoapo sadaka kwa mkono wa kulia, hata wa kushoto usijue. Toa kwa moyo wa kupenda. Toa kwa moyo wa kupenda. Matokeo yapo. Mimi nimeshaanza kuona matokeo yapo. Yaani yapo, hata usipoyasubiri yapo matokeo. Amina, mbarikiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na mimi nimepata mchango kidogo. Nyuma huko mwalimu alitufundisha kwamba akasema utoaji unaendana pia na imani. Mimi naona pia hapa kitu cha kutusaidia ni imani. Wengi sana tunakaa tunajiuliza hivi, mfano mimi hapa nina buku, nina 1000 yani. Alafu anatokea muhitaji. Yaani kwa kweli kwa akili ya kibinadamu ni ngumu. Yaani kutoa 1000 yangu mimi afu nikabaki mtupu, alafu hata jioni sijui hata itakuweje, inakuwa ni ngumu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tutaishia kusema kwamba kutoa ni kalama. Bwana Yesu asifiwe. Sio kweli. Kutoa sio kalama, lakini ni kumuomba Mungu kwa kweli roho ya utoaji iwe ndani yetu. Lakini cha kutusaidia zaidi ni imani. Yaani imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa alafu ukawa na imani, yani unamwamini. Kila tunatofautiana kwenye kuamini kwa kweli. Tunatofautiana, yani viwango vya imani viko tofauti. Jinsi imani yangu ilivyo mimi ni tofauti na imani ya Mzee Amosi au ni tofauti na imani ya Angel. Mzee Amosi anaweza akaamini ninatoa saizi najimaliza, yani saizi nitoe 10,000, hata jioni hajui atakula nini ila akatoa. Lakini ukija kwa kiwango cha imani yangu mimi nina 10,000, imani yangu tu itaniambia nitoe 5,000, nibaki na 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kupokea tutatofautiana. Imani ya Mzee Amosi itamruhusu yeye kupokea zaidi kuliko imani ya kwangu mimi, na mimi nitapokea kulingana na uchache wa imani yangu. Kwa hiyo tumsii Mungu sana katika habari ya utoaji, tumsii Mungu atupe imani. Maana hata Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo ukitembea na hilo neno unaweza ukajikuta unatoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa, na tukichomoka hapo, yani kwenye kuanza kutoa, sio kwamba ni mtoaji sana, ila mimi mwenyewe natamani nifunguke sana kwenye hicho kipengele. Kwa hiyo tukifunguka hapo, yani hicho sijui ni kifungo, sijui kwa kweli, Mungu atusaidie. Ila tukianza, yani ile kuanza ukaachilia moyo wako kabisa bila kuwa na roho ya ile ya mimi kwanza, tukaanza, ninaamini Mungu atafungua. Wewe anza tu, ni kweli inaumiza. Yaani inaumiza kwa experience yangu tu ndogo, inaumiza. Unaweza ukatoa na kwa wakati huo Yaani ndo shida zinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo ndo yanazidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na imani kuna kiwango utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna andiko nilikuwa nalitafuta hapa, naona nimelisahau, kwamba utoaji ni mojawapo ya matendo mema, na kile kitabu nimekisahau, lakini kule mwishoni mwishoni, mistari ya mwishoni anasema hayo ndio ambayo Mungu aliwaumbia. Matendo mema ndio ambayo Mungu aliwaumbia. Sasa Tito 2:14. Kwa hiyo nilikuwa najaribu nikumbuke ni wapi. Mungu akubariki baraka. Lakini pale aliposema
Hebu unaweza kutusomea haraka haraka hapo.
Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 14 anasema, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Amina. Endelea.
Matendo mema. Kwa hiyo hayo ndio ambayo Mungu alituumbia kuyatenda. Kwa hiyo ni mojawapo pia hata kwa habari ya utoaji. Na utoaji umekuwa mpana sana kama ambavyo tumefundishwa tangu somo limeanza kwamba kusema kwamba ni karama, hapana, utoaji ni agizo. Kwa sababu swala la utoaji alilianza Mungu mwenyewe kwa kumtoa mwanae wa pekee. Kwa kupitia yeye na sisi tunajifunza. Na kama ambavyo wachangiaji walivyotangulia kwamba unapotoa usigeuke nyuma kuangalia unaanza tena roho inakuuma kwamba nimetoa kile. Ni kuna kutoa kwingine ambako ni agizo kabisa Mungu, yani ni shurutisho kabisa la Mungu anakutaka ufanye. Kuna mahitaji mengine tunakuwa tumeyaomba muda mrefu. Kwa Mungu anakutaka ufanye hicho kitu, yani utoe hicho kitu alafu ili akutendee. Mimi katika hilo nina ushuhuda kabisa. Labda ni ushuhuda wa 2013. Ni 2013. Nilikaa kwenye ndoa miaka 3 bila mtoto. Na hospitalini wanasema hakuna shida yoyote. Kukawa kuna kambi lilikuwepo Temeke pale, ni kipindi kile bado tunaabudu Mtongani pale. Kulikuwa kuna kambi la wanawake Temeke na nilikuwa bado sijahamia hapa. Kwa hiyo ninatoka kazini na napitia kule. Na jioni kulikuwa kuna masomo ya jioni, alikuwa anafundisha Askofu Fili masomo ya ndoa ya wanandoa jioni baada ya ile mkutano wa nje. Kwa hiyo tunabakia ndani. Akasema wanaohitaji watoto, na mimi nikawa nimetoka kwa imani. Lakini kumbe kuna kitu Mungu alinishurutisha kwa mwanamke mmoja pale nisiyemjua kabisa. Yaani nikashurutishwa ndani kutoa nguo. Siku hiyo nimetoka kazini nikasema hivi ni sauti gani ambayo inaniambia hiki kitu? Alafu na nikaonyeshwa kabisa mwanamke mwenyewe ni yule pale ambaye utampatia. Sasa mawasiliano naye sina, lakini nimemuona tu kwenye kambi. Nikafika nyumbani nikaanza kutoa nguo. Nyingine roho inaniuma sana na inaitoa, lakini ndo naambiwa toa, toa. Nikawa nimebeba siku hiyo nikaenda kwenye kambi. Nikamwangalia sikumuona, nikamkumbuka kijana wake. Alikuwa na watoto wake kama watatu, mmoja ni kijana wa rika la hivi. Nikamwona yule kijana wa kiume nikamwambia huu mzigo utampa mama. Kwa hiyo nikawa nimemaliza hapo. Jioni tukarudi kwenye masomo ya kawaida yale ya nani ya jioni ya ndoa. Tukaombewa. Tukatoka. Sasa kumbe yule mtoto naye akaja kunikumbuka siku nyingine kabisa, bado kambi halijaisha, akamfuata mama akamwambia mama, yule mama ambaye alinipa ule mzigo huu hapa. Na mimi nilishamsahau kabisa. Sasa baada ya hapo tumetoka kwenye kambi, ndo Mungu akanijibu ombi langu hilo la miaka 3 nyuma. Nikaja nikaconceive nikampata Messi. Kwa hiyo nikaja kusema ina maana ningezuilia hata kile kidogo tu ambacho Mungu ananiambia, kumbe ilikuwa ni mtu unapimwa nini? Imani. Kwa hiyo kutoa sio karama, kutoa ni nini? Ni agizo. Kuna vingine kabisa unaambiwa fanya kwa ajili ya, na ukizuilia maana yake umezuilia majibu yako. Na tunapotoa wakati mwingine ndio isiwe tiketi ya kuanza kujitangaza. Kuna watu wakitoa ni kuanza kujitangaza kwamba mimi ndio nimefanya hivi, ameinuka ni kwa sababu ya mimi. Hapo sawa sawa na unatwanga maji kwenye kinu ambapo hauwezi tena ukapata matokeo. Lakini kimungu kabisa unapotoa, mkono unaotoa ndio mkono unaopokea. Na hiyo ni kanuni, sio kwa waliookoka tu, hata mataifa.
Yaani wanatoa na wanapokea, lakini sasa wao hawana ile neema ya wokovu. Kwa hiyo kutoa sio karama, kutoa ni agizo. Mungu awabariki.
Jamani, tumshangilie Bwana. Tunashukuru pia katibu kwa swali lako zuri, limefanya tumepanuana. Swali lako labda uliza alafu tutalijibu wiki inayokuja. Ulikuwa unataka kuchangia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Mimi nafikiri kutoa kitu cha kwanza kinatuongezea imani ya uokovu.
Ndiyo.
Lakini kinafanya kuwa wale watu wasioamini waamini kuwa uokovu upo. Amina.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini tatu, kutoa kuna baraka.
Ndiyo.
Mimi ninaweza nikasema nikatoa ushuhuda ile Jumapili iliyopita baada ya kufundisha mchungaji.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Mchungaji alivyomsimamisha pale, alifundisha neno la kutoa kuanzia asubuhi mpaka mchana, lakini mchana alimsimamisha pale mchungaji.
Mm. Mm.
Akasema kuna kitu nimeambiwa kwamba mkipita hapa ndo baraka zinaanzia hapa. Mwenye chochote hapite atoe hapa, mshike mkono mchungaji.
Mm.
Lakini sasa mimi nilikuwa na hela ambayo haijachange, ndo naye hiyo hiyo moja, halafu nakoenda ni mbali.
Mm. Mm.
Sasa nikasema mchungaji anasema ukimshika yule mchungaji ukienda pale baraka ndo zinaanza. Sasa na mimi nina hela ambaye hivi natokaje nje kwenda kuchange? Nitafanyaje? Nitapandaje gari kwenda nyumbani?
Mm.
Na natakiwa nikitoka hapa nianze kula huko nje.
Mm.
Sasa nikitoa hii, lakini roho ikaniambia toa. Yaani wewe toa hata kwa mguu tembea tu. Sasa nikafikiria lakini nakokaa ni mbali sana. Lakini imani yangu ikaniambia nitoe, kama sitapata hela huko nje basi nitatembea.
Mm.
Nikachukua ile yote nikaenda kumshika mchungaji, nikafika hapa nikakaa. Nilivyokaa tu humu humu ndani muumini akaja akanishikisha hela ile ile ambayo nilienda kutoa pale.
Hallelujah. Amen. Tumpe Bwana makofi.
Yaani nilinama, nilikaa na mama mchungaji hapa, nikamwambia Mungu ameanza kunibariki. Ona nimebarikiwa. Yaani nimepewa hela kama niliotoa. Lakini baadaye nikamwenda nikamwambia ubarikiwe sana. Akasema niliona hujainuka kwenda pale kumshika mchungaji, sikutaka zile baraka zikupite, nilitaka upate hizi baraka. Jinsi watu wa Mungu wanavyopendana, umeona eh? Maanake yule mama ana upendo ule wa kimungu, yule alionipa hela, ambao kwamba alijua kwamba yeye asichote baraka peke yake, anipatie na mimi. Lakini mimi kumbe nilishaenda pale nikamwambia ubarikiwe sana, lakini hela niliyotoa ilikuwa kama ulionipa, umenirudishia. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo naamini kwamba Mungu unaweza katoa kukutendea hapo hapo na ukainuka, lakini tutoe kwa moyo kwamba unatoa kwa moyo wa kupenda, kwa sababu unatuongezea safari ya uokovu wetu. Amin.
Amina. Muda umeisha. Kwa kifupi tu kwamba usipoona imani inakuwa imeingia ndani mwako hata kama unakuwa huioni kwa matendo hayo tu. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa nataka nimalizie ili wiki hii ili tuendelee kuhusiana na sadaka wiki inayokuja na kipengele kingine, lakini muda haujaturuhusu. Hata sasa hivi tumeshaiba muda. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana. Alichozungumza yule kwamba ni kifungo, sio cha kawaida. Ni kifungo kwa sababu anajua tukifunguka hapo, shetani anajua tukifunguka hapo tumemaliza. Kwa hiyo naye anakaza sana. Ni kifungo tu wala sio kitu kingine. Basi tumshukuru Bwana. Asante Mungu wetu. Asante Roho mwema, Baba mwema. Tumesikia kila mmoja kwa kadri ya neema ambayo umeweza kumjalia. Nafahamu tunapokea tofauti kutokana na neema tofauti, lakini ingependeza kama wote tungepokea sana. Hata hivyo ile kidogo nayo itatufaa tu. Tunaomba uzidi kuweza kutusaidia, maana haya maneno wewe umeyaleta. Hujayaleta kwa ajili ya malaika, umeyaleta kwa ajili yetu sisi. Hivyo utupe neema ya kuyaheshimu ili tuone Mungu jinsi na wewe utakavyotuheshimu. Asante kwa ajili ya Wote waliouliza maswali. Asante hata kwa ajili ya wale wote waliochangia. Bado tuko mbele zako tukijikabidhi kwa ajili ya ibada hii, na neema yako tunaomba kwa ajili ya ibada tena inayoendelea iwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina.